Kama mlivyosikia, baada ya siku 200 tembo ameshushwa mtini. Siku 200 ni kama miezi 7 hivi kasoro. Baada ya siku 200 Arsenal anashushwa nafasi ya kwanza kwenda nafasi ya pili. Manchester City anashika nafasi ya kwanza baada ya kushinda leo dhidi ya Burnley goli 1-0, goli la Erling Haaland dakika ya 5. City anakaa juu, anamshusha Arsenal ambaye amekaa pale kwa siku 200 msimu huu. Wengine wamekuwa wamejiuliza kwa nini City amekaa juu pale, ana point 70 sawa na Arsenal na goal difference sawa, wote na 37. Ni kwamba City ana magoli mengi ya kufunga, na goli za kufunga 66, wakati Arsenal ana goli za kufunga 63. Kwa hiyo hiko ndo kigezo ambacho kimeifanya City kuwa katika nafasi ya kwanza. Baada ya siku 200 Arsenal anashuka, Manchester City ya kipara inashika nafasi ya kwanza. Na kuna rekodi ambayo imenishangaza ukiachana na hiyo ni kwamba siku 12 zilizopita Arsenal alikuwa nafasi ya kwanza akiwa amempita Manchester City pointi 9, yani siku 12 zilizopita. So baada ya siku 12 leo hii amebaki na pointi 70 zile zile Arsenal, amefikiwa na Manchester City, na kibaya zaidi City anakaa juu. Kwa hiyo ni rekodi mbaya of course kwa Arsenal kwa sababu alikuwa ameweka gap kubwa tofauti yake na City, lakini baada ya kudrop point Manchester City ame catch up akamfunga na yeye, na leo ameshinda dhidi ya Burnley. Kwa hiyo this is gone down to the wire. Bado mechi 5 kwa wote wawili. Natarajia kwamba mbio hizi hazitoishia njiani. Kwa maoni yangu mimi naona the title race itaenda mpaka final day ya Premier League. Yaani katika ile siku ya mwisho ndio bingwa atapatikana. Kwa mechi ambazo zimebaki, mechi tano tano, of course Arsenal ana mechi ngumu kama na Newcastle, game ijayo na Newcastle, lakini Manchester City pia naye mechi zake sio, hatuwezi kusema ni ngumu au nyepesi, lakini hizi mechi za mwisho huwa sio za kawaida kwa sababu ya pressure na wapo katika title race. So natarajia kwamba this is going down to the wire.